Karibu sasa tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Timu za Kenya zilizoshiriki katika mashindano ya soka ya kombe la dunia miongoni mwa shule zimewasili humu nchini huku zikielezea kufaidika na tajriba waliopata kwenye mashindano hayo itakayowafaa katika taaluma yao ya soka. Kenya iliwakilishwa na timu za wavulana na wasichana wasiozidi umri wa miaka 18 kwenye mashindano hayo yaliyoandaliwa jijini Dalian nchini Uchina.
Kenya ilikuwa na mashindano ya kufana baada ya kushiriki mashindano haya kombe la dunia miongoni mwa shule duniani, huku timu ya wasichana ikimaliza katika nafasi ya pili baada ya kushindwa fainalini na wenyeji China mabao 5-4 kupitia kwa mikwaju ya penalti. Katika awamu ya nusu fainali timu hiyo iliishinda Brazil mabao 3-1, matokeo ambayo kocha Fred Serenge anasema yalikimotisha kikosi hicho.
Personally, I'm a lover and I'm a fan of Brazil. But on that day I was the opponent of Brazil. And I want to say it turned tables, it was miraculous, it was in style. We didn't just beat them, we thrashed them.
Nimekuwa top scorer, nimefurahia, nimeachieve vitu mingi, nimefurahia. Ilikuwa game tough, tulikutana na Brazil, tulikutana na Brazil knockout. Tulikuwa tumejua ni timu ngumu lakini tulipambana.
Kila timu ilijipanga, watu walikuwa ready, hata sisi pia tulikuwa ready. Tulijua tutakuwa washindi but hatuku manage. Penalty si ya mtu. Hii inakuanga luck but luck haikuwa kwetu. Mimi nimefurahia sana kwa saizi tuko na experience sana.
Timu ya wavulana nayo ilimaliza michuano yake ya kundi F katika nafasi ya pili na hivyo kulazimika kushiriki michuano ya kuorodheshwa ambapo ilishinda Aspire na Czech ya mabao 4-0 na mabao 6-1 mtawalia na kumaliza katika nafasi ya 15 kati ya timu 35.
We expected more from the tournament, but the experience was good. It was great and it was also fun.
Nimeona ni mwanzo mzuri kwamba tukiweka vijana wetu pamoja tuamini kwamba wanaweza. Sidhani ipo siku yoyote ambayo Kenya imewahi kuwapiku mataifa kama vile Qatar, Czech. Nafikiri ulikuwa ni ushindi wa kuwatia moyo sana.
Mashindano hayo yalikusudia kuwapa wachezaji wanaochipukia nafasi ya kuonesha talanta zao.
And this is a sign that the future of Kenya in sports is great.